Kondoo, mchungaji mwema. Na kwa hivyo wale ambao walifunuliwa na Roho basi wakaweza kutambua kwamba Yesu ndiye mchungaji huyo. Na kwa hivyo tunaposherehekea leo tunaweza kweli kutambua Yesu ni mchungaji mwema. Kwa sababu gani? Kazi tatu muhimu za mchungaji huyu, na ndiposa aseme mchungaji mwema, kazi ya mchungaji ni kuwalisha kondoo wake. Wale wameenda Israel, hata ikiwa haujaenda physically, ukiangalia kwa map utaona ni nyika na kwingine kuna milima, na kwa hivyo kupata nyasi sio rahisi. Kwa hiyo mchungaji anaenda safari ndefu sana, na yeye hutangulia kondoo, nazo huwa zinamfuata, sio kama hapa kwetu. Kwetu sisi ni nyuma na fimbo. Kule kondoo inaangalia mchungaji, na ikiona mahali alipo inaenda mahali mchungaji. Na kwa hivyo mchungaji hutangulia akiangalia mahali kuna nyasi, na akisimama zinakuja hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Zinapokula hapo tena anatangatanga akitafuta, sababu najua ni desert. Tena mahali anapata kanyasi anasimama. Zikishamaliza kale zinaangalia ako wapi, zinaenda mahali alipo. Namba 2, hawezi kuziacha sababu kwa hiyo mabonde huko kuna hyena, na kwa hivyo ni rahisi sana kondoo aidha kupotea ama kushambuliwa na huyu mnyama. Na kwa hivyo kila wakati huyu mchungaji yuko kazini ili aweze kuzichunga na kuzipa usalama. Na kwa hivyo kazi ya mchungaji ni a full time job. Sio mahali sisi tunafunga ama tunaachilia, zinaenda zinakaa mpaka jioni, wewe unaenda kuangalia tu na kukamua. God is good. Na kwingi hata zikirudi nyumbani mahali zinalala, sisi tumezoea tunazifungia kwa nyumba. Zizi la kondoo la Mpalestina, Mwisraeli halina mlango, inakaa kama vile kanisa lilivyo. Kanisa halifungwi. Hiyo ndio concept kwamba kondoo wakija waingie, mlango wake ni mchungaji. Kwa hivyo uwezekano ni kwamba mchungaji analala pale kwa mlango, na zitajua ni saa ya kuondoka, zikiona amesimama nazo zinatoka. Na sasa tena anaanza ile routine, kutafuta nyasi mahali iko, anaziongoza, anazilinda. Kwa hivyo Yesu anapotumia mfano huu ni kwa sababu mfano huu ulikuwepo. Na nyakati nyingine wachungaji walizilalisha mahali moja zote pamoja. Utajuaje zako? Asubuhi mkiamka, kuna sauti mchungaji anatoa, na kondoo zinajua sauti ya mchungaji. Kwa hivyo sisi tunaingia na rungu na kuanza kuzigonga na kuzitenganisha. Mpalestina hafanyi hivyo, anaenda kona moja na mwingine kona moja, hata wachungaji watatu. Kwa sauti unayotoa kondoo zinajua ni za nani na zinakuja kwa mchungaji wake. Kwa hivyo Yesu anapotumia mfano huu, haikuwa hadithi, ni jambo ambalo lilifanyika kwa maisha ya Mwisraeli. Na hivyo ndivyo leo Yesu anavyotuambia kwamba mimi ni mchungaji mwema. Na ni mchungaji mwema kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kwanza anajua kondoo wake, nao kondoo wanajua sauti ya mchungaji. Na kwa hivyo ikiwa tuna mchungaji mwema, Yesu anatarajia pia kuwa na kondoo wema, kondoo ambao wanasikia sauti yake, kondoo ambaye anawajua kwa majina, kondoo ambao wanajua mchungaji.
Mchungaji wao kwa sauti na kwa kumuona, na hata nyakati nyingi unajua zinanusa. Na hii si mambo ngumu, si mnajua hata kuku na vifaranga wake huwa na shida, si ni kweli? Na kifaranga mwingine ukimweka, yule mama anajua. Na hata sio hiyo, hata wale ambao ni wanafuga ng'ombe na hasa ambao wametoka kwa jamii ya Kimasai, hii somo ni rahisi sana kwa watu wa Masai, sababu wanalielewa kwa undani. Kuna uhusiano wa karibu sana na wanyama wao, na kwa hivyo there is a strong bond between a shepherd and the animal. Na hivyo ndivyo Yesu anavyotuuliza siku ya leo, yeye akiwa mchungaji wetu, je, kuna bond kati yetu? Kondoo wanamjua kwa njia gani? Tumesikia kwa kumsikiliza sauti ya mchungaji. Na hii ndiyo changamoto ya kwanza siku ya leo, kusikiliza sauti ya mchungaji. Ndiyo maana tunaposikiliza sauti ya mchungaji, basi ni rahisi kwenda mahali salama. Na ikiwa mchungaji alitoa sauti na kondoo wakajua, je, unajua sauti ya mchungaji wako? Mchungaji aliye Yesu Kristo. Na ikiwa unajua sauti yake na anaiongea kwa sauti mingi, na ni vyema basi ikiwa sisi ni kondoo wema, basi tusikilize sauti yake. Hii sauti tunaweza isikia wapi? Kwanza ni katika neno lake. Hii ndiyo sababu tumesikia somo la kwanza, Paulo na Barnaba walipoenda Perge katika safari yao ya kwanza ya umishonari, siku ya Sabato walienda sinagogi wakahubiri juu ya Kristo mfufuka. Na kumbuka tayari Paul ni shahidi mkubwa wa ufufuko wa Yesu, kwa sababu katika imani sidhani kuna muujiza mwingine mkubwa baada ya Yesu kufufuka. Muujiza mwingine mkubwa uliotendeka ni kuokoka kwa Paul, kwa sababu sasa Paul ambaye alikuwa adui wa watu wa mwanga, sasa leo ni shahidi mkubwa wa Injili. Kumbuka Acts chapter 9, Paul ameomba mpaka barua kwenda kuwachukua na kuwashika watu wa mwanga. Siku hiyo walikuwa wanaitwa watu wa mwanga, the people of the way. Na anaenda kuwashika na kuwatesa na kuwaweka korokoroni mpaka wakati ambapo Yesu aliona imefika mwisho. Na tunaambiwa ghafla pakatokea mwanga na Paulo akajipata chini, na punde alipoamka hakuweza kuona. Mungu ni mwema, na ni vizuri sasa tuanze kuelewa kumbe kuokoka ama conversion sio lazima ujitayarishe. Mungu akikuandama ghafla anaweza tenda jambo lolote. Na hii ndiyo maana kumbe Yesu alipotuambia kesheni, ni kwa sababu alijua taimu yake pia inaweza kuwa ghafla. Hamuna mpango na Mungu, mpango wake ni wa ghafla. Saul aliokoka ghafla, sababu alikuwa akienda kutenda maovu, alikuwa akienda kuwashika na kuwatesa, lakini ghafla basi Yesu akamtokea. Na ndiyo maana Paul baadaye anasema na hesabu mambo yote kuwa bure sababu ya Kristo. Anajihesabu mtume wa 13 kwa sababu hata yeye aliitwa na Yesu. Na ikiwa sasa sisi basi ni kondoo wema, lazima tusikilize sauti yake Yesu. Sababu Paulo aliambiwa nini? Saul, Saul, mbona unanitesa? Na akauliza, wewe ni nani? Hakuwa amezoea hiyo sauti. Akauliza,